Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, amesema atavifungia vituo vya afya ambavyo havikidhi viwango vya kutoa huduma za afya nchini. Waziri Ummy ameyasema haya leo Januari 25 alipokuwa akizindua jengo la Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania lililopo Halmashauri ya Mji Kibaha mkoani Pwani. Kauli hiyo inakuja wakati serikali ikiwa imeanza kutumia mfumo wa nyota kupima huduma zinazotolewa na vituo vya afya, hospitali na zahanati nchini ili kupima utendaji kazi wa watumishi wa sekta ya afya katika kutoa huduma kwa wananchi.
Shusha hadhi vituo ambavyo havikidhi viwango vya kutoa huduma za afya. Lakini tutapeana muda kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama Pwani vituo vyao vilivyokuwa, maana tunataka vituo viwe na nyota 3. Akiwa na nyota 3 maana yake yuko vizuri, miundombinu mizuri, watumishi wanajituma. Walikuwa mwaka 2016 walikuwa asilimia kumi na sifuri nukta, yani walikuwa kama hakuna, lakini leo wana vituo 10, asilimia 17 vina nyota 3.
Ametoa onyo kwa wauguzi na wakunga wenye lugha za kuudhi na kuwataka wabadilike.
Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wako wauguzi wachache ndani yetu hawafuati maadili na miongozo ya kufanya kazi ya uuguzi na ukunga. Kwa hiyo nyie mtusaidie kuwaibua. Malalamiko kwa wananchi ni mengi sana. Kwa hiyo wengi wanafanya kazi nzuri, lakini wale wachache msikubali wakaharibu kazi na sifa nzuri ya wauguzi na wakunga.
Msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania, Lena Mfalila, amesema watatumia jengo hilo kukuza taaluma ya wauguzi na wakunga, huku akimuomba waziri kuhakikisha anasimamia maslahi yao.
Mategemeo sasa ni kwamba wataaluma wote katika kuenzi kazi hii nzuri watatumia jengo hili kama fursa na chachu ya kujiendeleza kitaaluma, na hasa kwa kupitia programu za CPD.
Naye mkuu wa mkoa wa Pwani Engineer Evarist Ndikilo amesema
Afya 16 za serikali. Hivyo basi, kupitia mpango huu ambao tuliosema sasa hivi, vituo vya afya 13 miundombinu yake itajengwa na mingine itakarabatiwa kwa awamu tofauti.